Zari na Diamond wamekuja na jipya huko Instagram, jambo ambalo limepelekea mwanaume wa Zari ameanza kutoa maneno na hata baadhi ya mashabiki wameanza kumrushia maneno wakimwambia kwamba muda wa kulelewa utakuwa umeisha. Diamond Platnumz aliposti kupitia Instagram page yake video hiyo na kuandika kwamba sister and I, yani dada na mimi, yani yeye yuko yeye na dada yake. Pale chini akamtagi Zari the Boss Lady. Zari ni moja kati ya watu ambao walikuja kudrop comment, alicheka kweli kweli, alafu akaandika I am dead, yani kwamba da I say umeniweza. Inakuwaje sister and I, yani wewe na dada yako, hakati tunajua nyinyi ni wazazi tena mna watoto wawili kabisa. Kwa hiyo ile posti imekuwa na mtazamo wa watu wengi sana, watu tofauti wamekuwa wakicomment pale, na kwa kufuatilia kwa ukaribu tunafahamu kwamba Zari na Simba wapo kwenye show yao ile moja ambayo inakwenda kwa jina la Young Famous and Africans. Kwa hiyo hii sini inaonekana ni moja kati ya sini ambayo itaonekana katika kipindi chao. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hapa hakuna mapenzi ambayo yanaendelea. Lakini sasa ukipita katika Instagram page ya Zari, picha za Shakibu zimepunguzwa kwa asilimia kubwa, yani hakuna picha. Na ukipita katika page ya Shakibu hakuna picha hata moja ya Zari ambayo ameiacha katika posti zake. Maybe amezificha, kuna ile namna ya kuarchive. Unachukua posti unaziweka private kule, mtu hawezi kuziona. Siku ukiamua kuirudisha utairudisha. Pengine kama ni kiki inatengenezwa ya show atakuwa ameziarchive, mwisho wa siku atakuja kuziachia. Lakini pia kama kafuta, pia inasemekana kwamba penzi lao sasa hivi ni pindu chari, limeshakwisha, yani hakuna kitu ambacho kinaendelea tena. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona pia Zuchu atakuja na tamko gani. Kwa kweli kwenye comment kila mmoja amekuwa akicomment mtazamo wake. Kuna mmoja alicomment akaandika kwamba mie roho hiyo sina, mbona hata umuite nani, mie hapana, roho kuuma. Yani anamaanisha kwamba huo moyo wa kuvumilia kuona wewe umeshikana mkono na mzazi mwenzako afu unamuita dada, ye moyo huo hana. Yani kwanza ni hata kama ukamuite sijui mama ukamuite nani, kiufupi kwake haiwezekani. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba da, we jamaa, dada yako amekuangalia vizuri sana. Kuna mwingine alicomment akaandika kwamba sister and brother mmenoga, Zuchu is typing and deleting, akimaanisha kwamba wamependeza, ila Zuchu anaandika na kufuta kutokana na kile ambacho anakiona kwenye macho yake. Kuna mwingine alicomment akaandika kwamba dada yako mkarimu sana, yani anaamini kwamba yani kama ni dada kakushika mkono vizuri hivyo, udada gani? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba tuache kidogo aise, dada tena, yani kila mmoja alikuwa anashangaa. Kuna mwingine alicomment akaandika kwamba hapa itakuwa Zuchu ndio kashoot hiyo video, halafu yule kanjunju wa Zari ndio kaedit. Kwa nini kanjunju lakini? Yani anamuita yule mume wake bwana Shakibu kwamba ni kanjunju. Anasema kwamba video ambayo atakuwa ameishoot ni Zuchu, alafu aliedit ni Shakibu. Kwa hiyo hakutokuwepo kuna wivu kati yao. Yani ni kwamba nyie tembeeni, tunawarekodi, tunawaona. Hakuna kisa, hakuna nini, hakuna nini. Kwa naamini kwamba ni kitu cha kawaida. Kuna mwingine alicomment akaandika kwamba hao ni maex wenye hela, wakiachana ndio huwa wanaitana brother and sister. Kuna sisi tunaokuwa Putin and Israel, yani vita ni vita tu. Anaamini kwamba ukiwa na pesa ukaachana au hata ukapata mtoto na mtu mkaachana, mwisho wa siku nyewe mnakuwa ni brothers and sister, yani mnakuwa ni kaka na dada. Lakini kuna sisi sasa, yani ni Putin and Israel, hakuna hapo kinachoendelea hapo kati yani. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba yani usijichanganye kuoa mwanamke mwenye mtoto halafu aliyezaa naye yupo labda awe amekufa, kwa sababu kila muda unamuona yuko Afrika Kusini, mara yupo na watoto, mara mama T umebadilisha nguo sijui yani ni watu fulani ambao imekuwa ngumu sana kuona kwamba kama wameweza kuachana kwa ile level ambayo watu walikuwa wanatarajia kuiona kwamba wanaachana afu wanaachana kabisa. Kuna kuachana na kuachana kabisa, afu kuna ile mmeachana kidogo. Hata kwa wameachana kidogo. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Bora Media, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.